Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Hapa tena tuko Njooni mtazamaji, maeneo ya Ziwani. Mtazamaji, miezi iliyopita tulikuja hapa na tukakuonyesha ugumu wa hali na masafa ya mbali ambayo kina mama walikuwa na kwenda kutafuta maji safi na salama. Al Fatah Charity ni jumuiya ambayo ulipo inafika, na alhamdulillah thumma alhamdulillah, hapa tulifika tukaanzisha miradi ya uchimbaji wa visima. Mtazamaji, tuna visima viwili hapa, kisima kimoja ambacho tumekiboresha zaidi kuweza kuweka mashine na kujenga mnara, mtazamaji, kama unavyoona. Sasa akina mama leo biidhnillah watafungua maji kwenye mifereji hapa jirani kabisa na nyumba zao kama unavyoona, na maji yatakuwa katika makazi yao. Mtazamaji, kumbuka hapo awali kina mama hawa walikuwa wakienda masafa ya mbali. Hebu wasikie mtazamaji, tujikumbushe yale ya nyuma.
Kijiji hichi cha Njooni nakielezea usumbufu mkubwa sana sana sana, wala hakuna raha yoyote kijiji hichi, si maji, si umeme, si masomo, chochote, kwa sababu skuli watoto wachelewa, shamba twenda saa 5, mambo yote twapigana hapa kisimani, twachania na nguo, maji hatupati. Kijiji ni kikubwa, kisima ni kimoja, na maji mabaya, maji ukinywa mpaka utafune, yana vinyama.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kisha kwa uwezo ambao Mungu amekujalia, shida hii haitokuwa shida tena insha Allah. Sasa maji yapo kwenye makazi na visima viwili hivi vitahudumikia vijiji vitatu hapa tulipo, lakini mbele yetu kule, lakini pia katika msikiti wao pia huduma ya maji hii imefika, na mbele zaidi tuna kisima kimoja ambacho kitahudumikia wanakijiji wa hapo. Mtazamaji, tu baada ya kisima hiki leo kukizindua na kina mama kuanza kunywa maji mazuri na maji yenye usalama, kisima hiki tunakiita Suqia Razaq, ndio itakuwa jina la kisima hiki kuanzia sasa, na Mwenyezi Mungu ajalie ikiwe ni kisima cha kheri, watu wake waweze kunufaika na maji haya, na maji ya haya basi iwe ni tiba ya maradhi mbalimbali katika mili yao. Naibu mkurugenzi Samatu Sheikh Rashid Ali pia atasema machache, tutawasikiliza pia waumini wa hapa wanazungumziaje juu ya neema hii insha Allah.
Watukufu wa Islam, hii ni neema Mwenyezi Mungu ametuletea, na neema hii imekuja kuletwa na ndugu yetu ambaye kuwa mie simjui, lakini imani yake ndio inayotujulisha kwa kuweza kutoa fedha yake na kuweza kutufanyia jambo kama hili adhimu. Kwa hivi ninachowahusia kwanza ni kuyatunza, kutunza mashine, kutunza tenki na kutunza kila kitu ili kiweze kuendelea.
Sasa hivi alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutupa neema kama hii, alafu tunawashukuru waliotusaidia. Mwenyezi Mungu ajalie baraka njema, atujalie wachumi wapate waongezee.
Raha yetu tunaona kama ni Idi leo. Idi ndiyo leo. Kwa sababu lima lile tatu kilifika tutaabani. Hasa wengine.
Ndio.
Leo alhamdulillah tukija hapa tutapiga mswaki, maana miswaki yetu ni mibura. Twasukutu watu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ambariki sana. Atubariki kwa wote. Ampe mambo yote.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.